Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo nakuletea orodha ya watu 10 wanaolindwa zaidi duniani. Utaishangaa orodha hii. Namba 1 ni Rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais huyu aliyewahi kuwa rais kisha mwaka unaofuata asigombee akachaguliwa kuwa waziri mkuu, na mwaka unaofuata akagombea tena akawa rais. Kwa hiyo amewahi kuwa rais, karudi kuwa waziri mkuu, tena karudi kuwa rais, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwingine. Ana ulinzi wa hali ya juu ambapo wakati wote hutembea akiwa ameongozana na maafisa wa usalama wanaojulikana kama FSB au Federal Security Bureau kutoka nchini Urusi. Hata akiwa anaogelea au akiwa anafanya ziara huongozana nao. Namba 2, Donald Trump, rais wa Marekani. Ulinzi wake kwa mwezi hugharimu dola za Kimarekani milioni 20, sawa na fedha ya Kitanzania bilioni 46. Wakati wote CIA na FBI huhakikisha usalama wa Donald Trump, na ndege pamoja na magari yanayotembelea yana usalama wa hali ya juu sana. Vyombo vyote humlinda kwa usalama wa hali ya juu nje na ndani. Namba 3 ni Kim Jong Un, kiongozi wa Korea ya Kaskazini. Kutokana na uhasama wake na viongozi wa Marekani na pia viongozi wa Korea ya Kusini, kiongozi huyu mdogo kabisa wa Korea ya Kaskazini alimaarufu kama Kiduku hujikuta wakati wote akiwa na maafisa usalama wa Korea Kaskazini na wakati mwingine hulindwa na jeshi lote. Amejihakikishia usalama wa hali ya juu kutokana na uhasama wake. Namba 4 ni Queen Elizabeth, Malkia wa Uingereza. Tangu mwaka 1123 Malkia wa Uingereza ndiyo iconic au ndiyo ishara ya kwamba taifa la Uingereza liko hai. Wakati huo malkia walikuwa ndio viongozi wakubwa wenye maamuzi, na baadaye waziri mkuu ndiye mwenye maamuzi, na sasa anabaki malkia kama icon au nembo ya uongozi na analindwa sana. Namba 5, Papa Francis, kiongozi wa kanisa Katoliki. Wakati wote Papa Francis hulindwa kuliko hata rais mwenyewe wa nchi ya Italy. Papa Francis hupatikana katika jiji la Vatican lililoko katika nchi ya Italy, ambayo Vatican pia hujiongoza kama nchi ndani ya nchi. Papa Francis hutembelea gari yenye uwezo wa kuzuia risasi, yani bulletproof, lakini pia nyumba yake haiwezi kupenya risasi na wala moto hauwezi kuwaka, yani fireproof. Wakati wote huvaa gloves kuzuia kusalimiana na watu walioshika sumu inaweza kumdhuru. Na namba 6 ni maajabu zaidi, Vladimir Ilyich Lenin, hayati kiongozi wa Kisovieti. Huyu alishakufa lakini mwili wake ukahifadhiwa. Ndiye aliyeisababisha Sovieti kuungana, lakini pia ndiye aliyesababisha Sovieti kuwa na teknolojia kali zaidi na viwanda vingi zaidi. Sovieti ikawa ya kwanza kupeleka mtu katika anga za juu. Sovieti ikawa ya kwanza kurusha satellites angani. Mpaka leo Urusi ndio wanaongoza katika masuala ya urushaji satellites. Utaona hata shirika la anga la Marekani NASA hutumia roketi za Urusi, ni kutokana na teknolojia yao. Walihifadhi mwili wake, wanaulinda kwa kutumia satellites, kwa maafisa usalama, kwa fensi ya umeme na kisha kwa security cameras pamoja na satellites angani zikichunguza. Namba 7, Mark Zuckerberg, mkurugenzi mtendaji wa kampuni za Facebook, lakini pia alinunua kampuni ya WhatsApp. Kijana mdogo mwenye pesa ya kutosha. Anapofanya mazoezi huongozana na watu 6-7 ambao sio kwamba wamependa kufanya mazoezi, ila ni walinzi wake ambao hulazimika kukimbia mchaka mchaka wa mazoezi ili kumlinda hata kama hawana nia ya kufanya mazoezi. Akiwa anaogelea katika pool hukutwa na watu 6-7 ambao hulazimika kuwa anaogelea ogelea naye ili kumlinda. Ulinzi wake unagharimu dola milioni 25 kwa mwezi.
Huyo ndiye Mark Zuckerberg, Facebook CEO. Namba 8, Jay-Z na Beyonce, wanamuziki kutoka nchi ya Marekani wenye asili ya Kiafrika. Kutokana na baadhi ya wanamuziki kuwa na uhasama, Beyonce na Jay-Z walilazimika kuwa na ulinzi mkali sana. Kutokana na ubaguzi wa rangi nchini Marekani, hasa kwa watu weusi, Beyonce na Jay-Z wakajikuta wanazidi kuongeza ulinzi na sasa wanalindwa kuliko mtu mwingine yoyote ukiondoa rais na hao waliotajwa hapo nyuma. Namba 9 ni El Chapo. Huyu ni drug dealer, muuzaji wa madawa ya kulevya kutoka Spain, lakini akawa akizifanya kazi zake huko Mexico. Akatengeneza kundi la mamafia, yani kikundi ambacho kilikuwa kinamlinda yeye. Alikuwa anafanya vurugu na kuuza madawa atakavyo, na akishikwa na polisi ndani ya dakika 0 anakuja kukombolewa, ambapo kikundi chake cha mamafia kinaingia katika kituo cha polisi au eneo la jeshi, kinatifua wanajeshi wote, kinaua, alafu kinaondoka. Na kikundi chake kilikuwa na makombora ya kurusha nchi hadi nchi, yani intercontinental ballistic missile. Aliposhikwa alipelekwa gereza la Guantanamo, analindwa huko huko gerezani asije akatekwa na kikundi chake. Huyo ndio El Chapo. Na namba 10 itakushangaza. Ni binti kutoka kijiji cha Ethiopia ambaye analindwa na simba watatu. Binti huyu aliwahi kutaka kubakwa na watu, ambapo walimchukua wakafikiri wanaenda kumbaka, kisha simba watatu walikotoka walikuja na kuwararua wabakaji, na baadhi ya wabakaji walikimbia sana. Kisha simba hawakumdhuru binti huyo, badala yake waliendelea kumlinda mpaka hivi sasa analindwa na simba watatu, na mjini wanaingia simba hao. Hii ni ya kushangaza. Hem, tuambie yupi analindwa zaidi na yupi amekusurprise katika sehemu ya comment hapa chini, tuambie, tell us who is the most protected. Usisahau kulike na kusubscribe for more video zaidi.